Yes, as you can see, huyo hapo ni King Kiba, Alikiba ambaye ameshafika in Nairobi, ameland, ametua virasmi kabisa kwa ajili ya shughuli za weekend. And I tell you, this weekend itakuwa ni weekend ambayo itakuwa iko na shughuli mob sana, shughuli nyingi. As we all know ni kwamba Diamond Platnumz pia Simba atakuwa yuko na show kubwa sana right here in Nairobi hii weekend. Kwa hivyo kama wewe ni mpenzi wa burudani, kama unapenda entertainment, unapenda muziki, make sure kwamba unakaa macho kufuatilia matukio yote ambayo yatakuwa yana happen kwa upande wa Alikiba King Kiba, kwa upande wa Diamond Platnumz Simba. Fans wote wa Simba, fans wote wa King Kiba, hii hapa itakuwa ni weekend fulani hivi ambayo itakuwa na matukio mengi sana, na kuhimiza tu kwamba make sure kwamba una subscribe right here kwa channel ya Tedd Agwa, kwa sababu nitakuwa nakuletea matukio yote, show ya Diamond ambayo itafanyika this Saturday Oktoberfest, lakini pia show za Alikiba ambayo zinaanza Friday mpaka Saturday. Lakini first and foremost ni kwamba Alikiba ameshafika, as you can see, ametua kwenye airport na waandishi wa habari wamemlaki pale, tumempokea vizuri tena sana. As you can see, amefika kama kidogo amechoka inaonekana, lakini ameweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na what's happening, lakini pia kilichomleta Nairobi. Hebu sikiliza kwanza.
Nimealikwa na Experience Express Experience. So nitakuwepo kesho kama alivyosema. It's an appearance, lakini ni lazima watu wafurahi, enjoy. Kama alivyosema nitawaimbia. Kwa hivyo I'm very glad kuwa hapa na nimefurahi na I hope kila kitu kitaenda sawa hiyo siku ya kesho. Umeshawapa hiyo location ya Mombasa, nyuma Mombasa Road, si ndio?
Yes, Mombasa River. Yeah, hapa tu.
Nyuma petrol station.
Yes, Total Petrol Station, Mombasa Road, next to Imara Mall.
Total petrol station, okay. Yeah. Kwa sababu nimetoka tu kurelease nyimbo yangu inaitwa Huku, ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. So nimefurahi kuwa hapa sasa hivi Kenya, na kama unavyojua Kenya ni kama nyumbani. Mimi ninapokutana tu na fans wangu huwa nawapaga tu burudani always. So wafurahie vitu vizuri. Nasikia vizuri kwa kweli, nafurahi na naona watu wanafurahishwa na kazi yangu, na lakini vile vile sio kitu rahisi ku maintain mpaka sasa hii. Unajua watu wamekutana na generations tofauti tofauti hapa. So until now na I'm very happy, naenda nao sawa.
Yeah, na unajua kwamba kuna issue fulani hivi ambayo ilitokea kipindi fulani nyuma hivi kwenye moja ya show za Alikiba ambapo Harmonize alikuwa kama anaenda kumsurprise, walikuwa kwenye event moja hivi. Kwa hivyo Harmonize akatokea from behind nyuma akamkumbatia hivi. Sasa alikuwa jui ni nani, ikaonekana ameshtuka, ikaonekana hakupenda na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba alijibu, na kwa jibu lake amesema kwamba hakuwa anajua ni nani. After kukumbatiwa from behind aliweza kushtuka, ni kama ali mind hivi, lakini after kugundua ni Harmonize ambaye alikuwa anamsurprise, akasema ni fresh tu, ni sawa. Kwa hivyo kama ulikuwa unadhani kwamba labda kuna bad blood ama hawako katika good terms, that is Harmonize and Alikiba, basi it's not that way, wako sawa. Na Alikiba amesema kwamba alikuwa ameshtuka tu kwa kuwa hakujua ni nani ambaye amemshtukiza from behind. After kujua ni Harmonize akasema fresh tu, it is what it is. Kwa hivyo sisi macho ni kuangalia itakuwaje kwaje. I mean, Alikiba ako na show on Saturday, Diamond Platnumz pia ako na show on Saturday, lakini tofauti ni kwamba show ya Alikiba inakwenda huko up country, yani mashinani ya Kenya huko Eldoret, lakini ya Diamond ni hapa hapa ndani ya Nairobi, Oktoberfest. Sasa fans wanategemea kuona ama kucompare show ya Alikiba King Kiba, show ya Diamond Platnumz Simba, gani ambayo itakuwa iko na mshiko zaidi, itakuwa na mzuka zaidi. I don't know fans, lakini make sure tu kwamba unakaa right here kwenye channel ya Tedd Agwa, subscribe, twende sawa. Nitakuwa nakuletea matukio yote from backstage, yani performances, yani kila kitu Kutoka hapa Nairobi kwenye Oktoberfest ambapo Simba Diamond Platnumz ataperform on Saturday, lakini pia mpaka Eldoret ambapo Alikiba atakuwa yuko na show fulani hivi ambayo wanafanya uzinduzi mkubwa sana wa eneo fulani hivi ya burudani pande za Eldoret. Kwa hivyo yote nitakuwa nakuletea your boy Tedd Agwa. Hakikisha tu kwamba unakaa hapa mpaka tamati. Otherwise mimi naondoka, nawatakia all the best katika burudani ya hii weekend. Usiende mbali. Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe kwa channel ya Tedd Agwa kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, the latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Africa nzima.